Wamebadilika licha ya kwamba matokeo haya hayajawapa nafasi ya kupata alama tatu kwenye mechi mbili ambazo wamecheza, lakini wamebadilika. Wewe unaona kwamba pengine kadri muda unavyozidi kwenda matokeo yatakuja tu, au na wewe una mashaka ya kwangu na ya Alex ambayo tunayo juu ya Tanzania Prisons?
Ya, mimi mashaka yangu hayanionyeshi tu kwenye msimu huu. Sasa hivi ni msimu karibu wa tatu wa nne mfululizo Prison anapambana asishuke daraja. Hii ni ishara ya kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Prison mwenyewe. Na hii sio kwa Prison peke yake. Kwa timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinamilikiwa na taasisi mbalimbali. Mwanzoni wakati hatujapata udhamini mkubwa wa ligi kuu wa haki za matangazo, hizi timu zilikuwa zinajiendesha kwa fedha za taasisi na zikaonekana kwamba zenyewe zina gap kuliko timu ambazo zinamilikiwa na watu binafsi au timu ambazo za wanachama. Sio kama naeleweka vizuri.
Nakuelewa.
Mtibwa alikuwa anasumbua kila msimu, anakuwa nafasi ya 4 ya 5 vizuri tu.
Yeah.
Tuliona Kagera alikuwa anasumbua, hata alikuwa anasahau kama anaweza kashuka daraja. Tunaongelea kuhusiana na timu Prison alikuwa always ipo katikati ya table, JKT Ruvu.
Aliwahi kufika mpaka top 3.
Yeah.
Unakumbuka? Aliwahi kufika top 3.
Ikiwa chini ya Juma Mwambusi.
Juma Mwambusi.
Yes, KMC alikuwepo, Mbeya City alikuja akasumbua sana. Lakini baada ya hizi fedha za TV rights kuanza kuingia, naona kama ile budget ambayo ilikuwa inatolewa na zile taasisi kwa ajili ya timu ikawekwa pembeni, waanze kutegemea hizi za kwenye TV rights.
Yeah.
Manake wote wakawa kwenye boti moja na zile timu ambazo zilikuwa hazina vyanzo vingine vya mapato. Kwa hiyo unapokuwa na chanzo, mnapokuwa wote mko na the same level, manake yule ambaye atakuwa na nafasi ya kuwa na jicho zuri la kuona mchezaji mzuri ndio atakayekuwa anaonekana ni bora kuliko mwingine. Lakini ukienda kuangalia Tanzania Prison, kila msimu wao watafukuza kocha, kila msimu watabadilisha kikosi cha wachezaji, manake hata hawana plan ya kukaa kwenye msimu ya kukaa zaidi ya msimu mmoja. Na hii ndio kitu ambacho kinastahili kitu ambacho kina na wasiwasi kubwa sana kwamba anaweza akashuka daraja sasa hivi.
Wana shughuli kweli.